Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu inahitaji nguvu ya umoja. Ukiona taifa lolote limefanikiwa ama ukiona familia yoyote imefanikiwa, wana nguvu ya umoja. Hata baba na mama wakipalangika, wana familia inatawanyika, hawawezi kufanya lolote, hawawezi kuwa na mafanikio kwa sababu wamepalangika ama wamegawanyika. Lakini wakiwa na umoja, wakashikamana, wanakubaliana wote kwa pamoja, wanaweza wakafanya mambo makubwa. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa anasema wawe na umoja. Jamani, sisi wa Andrea Mtakatifu, ili tufanikiwe, ili tuweze kufanya vizuri, lazima tuwe na umoja.
Amen.
Na sio maneno. Unajua anaposema umoja, umoja ni vitendo. Wale walio na umoja lazima waonyeshe vitendo. Nyinyi msema na umoja, onyesheni matendo, kwa sababu inasema imani bila matendo, imani hii imefanya nini jamani?
Mkufu.
Na umoja bila matendo, umoja umefanya nini? Umekufa. Kwa hiyo lazima umoja wetu kama Andrea lazima uwe wa vitendo. Anasema wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ndiyo maana Mungu alifaulu, ndiyo maana Yesu alifaulu, ndiyo maana mpaka hivi leo Roho Mtakatifu anafaulu. Wako pamoja,
Amen.
hawagawanyiki, hawatengani, hawategeani. Alipo Roho Mtakatifu na Yesu na Mungu Baba yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa kila hatua wote wako pamoja, hawagawanyiki, hawategeani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na wewe uwe na wivu na kanisa lako, uwe na wivu wa umoja kwa ajili ya jumuiya yako.
Amen.
Ukiwa na wivu na jumuiya yako, hata kama hujahudhuria, unauliza wenzako, jamani, leo mlitangaza nini? Leo kuna nini? Mmepanga nini? Una wivu na jumuiya yako. Wapo Wakristo wengine hata asipokuja leo, yani hana habari ya kuuliza, huyu ana wivu kweli na kanisa lake, huyu kweli? Hana. Lazima uulize, je, kwenye Jumaa mlitangaza nini? Ama hujaenda kanisani, unamuuliza, jamani, katibu alitangaza nini leo? Leo kuna nini geni? Una wivu na kanisa lako. Una wivu na jumuiya yako. Unaona, una wivu. Lazima uwe na wivu na jumuiya yako. Ndio maana Yesu anasema wawe na umoja. Ni umoja ni jambo kubwa sana. Na Waswahili wanasema umoja ni nini jamani? Na utengano kumbe ni wasomi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, umoja ni nguvu. Unajua kanisa ni jumuiya. Bila ya jumuiya sio kanisa, kwa maana kanisa la Mungu linaanzia nyumbani, ndiyo jumuiya hii. Yaani hapa tulipo na wengine na wengine na wengine na wengine, dasi nzima wote asubuhi ya leo tuko kwenye jumuiya. Jumapili kwa nguvu moja, kwa moyo mmoja, kwa umoja wetu watakuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani baada ya jumuiya maana yake ni kwamba inakuandaa, inafanya maandalizi kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Ibada ya jumuiya inakuandaa. Ni matayarisho, yani inauandaa moyo wako uwe na hamu na njaa na kiu kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Jambo kubwa katika mambo yote ndani ya kanisa, ndani ya jumuiya, ndani ya familia, hata ndani ya jamii. Kule kwetu Dodoma zamani, miaka ile ya 70, 80, 70, 70, kulikuwa na mashamba ya ujamaa. Kijiji kizima wana shamba moja, shamba la ujamaa kwetu Dodoma. Lakini mashamba watu wanavuna yale mkishavuna yale mamtama yote mnaweka mahali pamoja, kupiga mnaweka kwenye ghala la kijiji. Lakini unapopiga pale, nusu ya ule mtama uliovuna kwenye heka yako ile, nusu naweka kijijini, nusu narudi nyumbani. Walikuwa na umoja, walifanikiwa sana. Vijiji vilikuwa na maduka makubwa, kulikuwa na matrekta, kulikuwa na mafanikio makubwa sana ya ajabu wakati ule. Walikuwa na umoja. Watu wale hawakuwa na ubinafsi, yani hawakuwa na choyo, walifanya kazi kwa umoja, lakini wote walikuwa na moyo mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baadaye mambo yalivyobadilika, maduka ya ujamaa yakafa na mashamba na matrekta wameingia wapolaji wakapola wakamaliza. Hapana, sisi tuwe na umoja katika Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatuombea. Haya, hii sala hii ni maombi kwamba tuwe na umoja, tuwaige Baba na Mwana na Roho Mtakatifu walivyo na umoja. Na katika umoja wao wanafanya mambo makubwa. Kwenye uumbaji walikuwa pamoja, kwenye nini walikuwa pamoja, kwenye kuokoa walikuwa pamoja, mpaka leo kwa ajili ya kulilea kanisa katika safari duniani wote wako pamoja, hawaachani. Tumwombe Mungu katika maisha haya, tumwombe Mungu atutie nguvu, atujalie baraka na neema, tuwe na umoja kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kama nilivyosema mwanzo, wewe ni kusudi la Mungu katika jumuiya yako. Mungu akubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.